Ni ripoti kutokea Zimbili Kinyerezi, Dar es Salaam, ambapo majonzi yamegubika katika familia ya Hussein baada ya kifo cha mtoto Swaum Hussein mwenye umri wa miaka 9 aliyekuwa akisoma shule ya msingi Zimbili. Baba wa marehemu Mr. Hussein anadai ya kuwa kifo cha mtoto wake pengine kimetokana na kipigo alichokipata kutoka kwa mwalimu wake wa somo la hisabati baada ya kushindwa kusoma tebo darasani. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Ino TZA.
Somo ni mtoto wangu wa tatu katika kuzaliwa kwa watoto wangu, lakini wa umoja wawili, mama mmoja baba mmoja, huyo watatu ambaye nilizaa na mama mwingine. Na Somo anasoma darasa la tatu shule ya Zimbili. Mnamo Jumatatu ilikuwepo tarehe 18, mimi nilikuwa zangu kazini, yule mtoto alienda zake shule. Baada ya kwenda shule kulikuwepo na zoezi la kusoma tebo. Wamesoma tebo, lakini wapo waliopata na wapo waliokosea. Kwa hiyo miongoni waliokosea akiwepo na mwanangu mimi Swaumu. Ikabidi wale waliokosea ikapaswa wapate adhabu. Adhabu wenyewe kupigwa bakola. Baada ya kupigiwa simu nipo kazini, naambiwa Swaumu karudi hapa, anasema anaumwa miguu, mguu mmoja unamsumbua na anachechemea. Nikamuuliza, sababu alionipigia simu ni mamangu mzazi, anaitwa Tausi Sefu Mbembeni, kwa jina maarufu ni Nyambembe. Mimi nikamuuliza kapigwa ama kadondoka juu au kafanya ugomvi na wenzake ndipo kurudi hivyo au vipi? Mwenyewe anasema kapigwa na mwalimu, na sio kama kapigwa yeye, tumepigwa wengi, lakini yeye ndo anaonekana kapata maumivu. Nikamwambia basi sawa, kwa sababu mimi nipo kazini mama, siwezi nikarudi, sababu nafanya kazi za watu. Nitaporudi basi nitakuja kumcheki, nitajua nimwangalie kama kuna dawa ya yoyote ya kuchua, nitamchua. Sawa, kata simu, mimi nikaendelea na shughuli zangu. Badala ya kurudi, kwa sababu muda wa kurudi huwa narudigi usiku, then mida saa 4 5 mpaka saa 6, kutokana kulingana na kazi yangu ninayoifanya. Umeona, nilivyorudi nikapitia hapa nyumbani, nikazunguka mlango wa uani, nasikia mtoto anaugulia, baba, baba, mguu, mguu. Nikagonga mlango, dirisha, mama, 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 vipi? Ndo kama unavyosikia mwanao analalamika, ananipa shida toka muda huo mpaka sasa hivi sijapata usingizi, analalamika yeye. Nikamuuliza nini shida? Akafungua mlango, nikaingia ndani, nikamwangalia, nikamtomasa, nikamuuliza wapi ulipoumia? Akaniambia hapa kwenye mguu, kwenye paja. Kweli nikamgusa, akaipo anastuka, nikajua ndo hapa hapa kwenye maumivu. Nikazidi kumuuliza nani kakupiga au nani kakuumiza au labda umedondoka? Akanijibu, baba, sijadondoka, mwalimu katupiga. Na kama wao unasema kwamba labda mimi nimefanya ugomvi, hata Lega katuona kipindi tunapigwa. Lega ni mtoto mmoja na hapo, nahisi kama ndo yule yule mtoto tumepigwa, lakini mimi ndo nimepata maumivu.